Karibuni tena kwa kipindi mkipendacho cha Dr. Saru, na leo tutakuwa tukiongelea ectopic pregnancy ama mimba ambayo inajipachika nje ya nyumba ya uzazi. Ni swali ambalo nimeliona na wanawake wengi wamekuwa wakiulizia kwamba kwa mfano, wacha nisome tu maswali kadhaa hapa ambayo alituma. Nikifanyiwa CS ya ectopic pregnancy, je, ni lazima nifanyiwe CS zingine? I think watu wana confuse ya kwamba hiyo operation ya kutoa ama ya kukusaidia wakati umepatikana na hiyo mimba ambayo haiko kwenye kizazi, watu wana assume ya kwamba hiyo ectopic pregnancy ni sawasawa na cesarean section ambayo ni ya kutoa, basically hii ingine ni ya kudeliver mtoto ama ya kusaidia kuzaa mtoto, na hii nyingine ni ya kukusaidia wewe mama, si mtoto, maanake yule kiumbe kinakuwa bado hakijakuwa mtoto kamili. Kwa hivyo kwanza tuanze kama nilivyosema, ni nini? Ni mimba ambayo inajipachika nje ya uzazi, nyumba ya uzazi. Mara nyingi unapata ectopic pregnancies nyingi zinakuwaga pale kwenye fallopian tube ama kwenye ile tube ya pale ambapo mshipa wa uzazi ama fallopian tube, pale ambapo yai linapitia ndio lishuke kwenye nyungu ya uzazi ndo mtoto ama mimba ijipachike pale. Unapata mara nyingi hapo ndipo mimba nyingi za ectopic pregnancies ama ambazo huwa hazijajipachika kwenye nyumba ama nyungu ya uzazi zinapatikanaga hapo. Na hiyo operation ama upasuaji huo ambao unafanyika kutoa nyumba hiyo, I mean kutoa mimba hiyo inaitwaga XLAP. Sitaenda sana into depth. Kwa hivyo CCS, tafadhali, afadhali ukasema tu umefanyiwa upasuaji kwa ajili ya ectopic pregnancy kuliko kusema umefanyiwa CS kwa ajili ya ectopic pregnancy. Inakuwa a bit confusing kwa yule ambaye unataka kumwambia. So since tumejua dalili, tumejua ni nini haswa, wacha tujiulize dalili za ectopic pregnancy zinakuwaga gani? Dalili ya kwanza, kuna wale ambao watakosa hedhi yao, yaani utadhania kama ambaye uko na mimba, kwa sababu hiyo ndio dalili ya kwanza. Umesikia iko na the word pregnancy, kumaanisha unafikiria kwamba ni mimba. Kwa hivyo utakosa. Dalili ya kwanza ni kukosa hedhi yako. Na mwanamke yote ambaye amekosa hedhi kwa mfano na akajipima nyumbani akapata ako na mimba, ndio maana huwa na insist mara ya kwanza tu ukikosa kupata hedhi yako ama ukipima nyumbani na upate ya kwamba uko na pregnancy test imeturn positive, ni vizuri uende hospitali uanze kliniki zako mapema, kwa sababu kuna wale ambao wanadhania tu ni mimba ya kawaida, kila kitu kiko sawa, nitaenda nikiwa miezi 6, alafu kumbe ilikuwa ectopic pregnancy, unaanza kupata hizi dalili zingine ambazo nitaendelea kueleza. Haya, dalili ya pili ni of course a positive pregnancy test. Dalili ya tatu ambayo sasa ni wakati mimba inaendelea kukomaa na wewe hujajua ya kwamba hii ni ectopic, unaweza kuona damu ikitoka kwenye njia ya uzazi, na si mara nyingi si damu nyingi, ni spotting tu, labda leo unaona madoti mawili matatu hivyo, ambao mara nyingi yanaambatana na uchungu, ambayo inakuja pointi yetu ya nne. Uchungu ambao ni maumivu makali yanakuwaga chini ya tumbo, na saa nyingine kuna wale ambao wanasema pia yanafika nyuma ya mgongo, lakini mara nyingi maumivu tu ni chini ya tumbo, ambayo yanaweza kuwa makali mno kulingana na pale ambapo mimba hiyo imefika. Kwa sababu kwa mfano kuna wale ambao wanakuja hospitali kabla haijapasuka pale mahali ilikuwa. Kwa mfano kama ilikuwa kwa huo mshipa wa hapa hivi, huu mshipa wa nini wa fallopian tube, na haijashuka chini, ama ilikuwa hapo ndo imejipachikia. Kwa hivyo kama haijapasuka then maumivu yanakuwa si makali vile kama kwa yule ambaye anakuja wakati imeshapasuka na unaona sasa labda hata tumbo ndani damu imeanza kumwagika na anafuja damu kwa ndani. Jambo la tano, unaweza kunotice ya kwamba badala ya mikono yako kuwa pink vizuri hivi kama vile watu wengine kawaida mikono yao inakuwa pink, ama wale ambao unaweza kuangalia na kucha kuona kwamba perfusion ama damu inakaa uko ya kutosha, ulimi pia unakaa uko pink vizuri. Kuna wale ambao wana notice macho yao yameanza kuwa meupe ama mikono yao imeanza kuwa meupe. Kuwa pale ni dalili nyingine ya kwamba unapoteza damu labda kwa sababu ishapasuka na sasa damu yako imeanza kupungua kwenye mwili kwa sababu sasa hii inamwagika tu kila mahali kwenye empty space hapo kwenye tumbo. Dalili ya sita ambayo italeta katika kuwa ya mwisho kwa leo ni kupata kwamba Zile dalili zingine zote ambazo labda kwa mfano, kumradhi, unaweza kuzipata wakati wa mimba, kusikia kutapika na kuwa huna tamaa ama husikii kula pia vizuri, hizo ni vitu ambavyo pia vinaweza kukupatikana kwenye ukiwa na ectopic pregnancy. So matibabu yanakuaga tu aina mbili, either medical ama surgical treatment. Medical treatment ni wakati tunatumia dawa fulani ambayo inasaidia katika kupunguza blood supply kwa kile kiumbe pale na ultimately kukishrink, kukiua ili kiweze kujitoa tu chenyewe bila haja ya kwamba upasuaji. Na wale watu ambao wanafanyiwa medical treatment ni kwa sababu wameweza ku meet some criteria ya kwamba kwa mfano haijapasuka, kwa sababu ikiwa imepasuka hiyo ni emergency na unahitaji kukimbizwa kwenye nyumba ya upasuaji, room ya upasuaji. Lakini kama huna ninio, huna so kama haijapasuka, kama uko na uwezo wa kwamba unaweza kuja hospitali, ama we ni mwanamke ambaye labda unajielewa, umesoma kidogo, kwa hivyo ukielezwa zile instructions ni kitu rahisi ya wewe kuweza kujua wakati danger sign ni gani na unaweza kujileta hospitali wakati gani. Je, uko karibu na kuja kwenye hospitali in case chochote kimefanyika ambacho si kile tulikuwa tuna expect. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo ni lazima yakuwe considered kabla ufanyiwe medical management. Ndio maana unaona watu wengi wanasema wamefanyiwa CS ya ectopic pregnancy, kwa sababu mara nyingi we opt for that surgical approach or surgical treatment. Kwa hivyo ina involve kulingana na pale inaweza kuwa. By the ectopic pregnancy, mimba inaweza kuwa hapa, inaweza kuwa hapa, inaweza kuwa hapa, inaweza kuwa kila mahali, inaweza kuwa kwenye tumbo kama nilivyoonyesha, inaweza kuwa kwenye hapo mrija wa uzazi, inaweza hata kuwa kwenye cervix, inaweza kuwa mahali kokote vile, bora si ndani ya nyungu ya uzazi. Kwa hivyo wakati mtu anaenda ndani kuangalia kwenye tumbo wakati anafanya upasuaji, of course kulingana na vile picha itakuwa imesema mimba yako iko hapo, ndio ataenda kusafisha na pia kutoa hicho kiumbe ambacho kitakuwa kimeanza kujitengeneza. Utajiuliza basi risk factors ama ni vipi naweza kuepuka nisije nikapata mimba nje ya nyumba ya uzazi, of which mara nyingi sababu ambazo zinaleta hii mimba itoke nje ya nyumba ama ijipachike nje ya nyungu ya uzazi haijulikani, lakini kuna vitu fulani ambavyo vimehusika ama vimehusishwa ama vimeambiwa kwamba hivi vikifanyika basi inaweza kusababisha ukapata mimba nje ya nyumba ya uzazi. Kitu cha kwanza kutumia contraceptives, na si contraceptives zote ambazo zimeambiwa kwamba zinaweza kufanya. Hormone replacement therapy, na sana sana kwa hawa wadada wadogo, hii kitu ambayo mnaiita P2, watu wanatumia sana. Unajua imeitwa emergency contraceptive kwa sababu inafaa ikusaidie wakati wa emergency peke yake, of which mimi sioni kama kuna emergency katika mambo ya kujamiana, lakini in case imefanyika basi ndio inafaa iweze ingie pale kukusaidia. Lakini kuna wadada wengine ambao hawataki kuwa kwenye mfumo wa maana wa kupanga uzazi, lakini bado wanataka kuwa wanafanya vitendo vya kujamiana, so wanajipata kila muda wanatumia hii tembe ya P2. Hii kutumia P2 inakuweka kwenye hatari ya wewe kupata mimba nje ya nyungu yako ya uzazi au kupata ectopic pregnancy. Jambo lingine ambalo limelinkiwa na ectopic pregnancy ni kwa wale wadada ambao wanavuta na kuvuta sigara. Kwa hivyo si ati najaribu kutetea wavutaji wa vitu vingine, lakini sana sana ni tobacco na nicotine ambayo imekuwa linked na kwamba na utumiaji wa vitu hivyo basi ama kuvuta sigara imekuwa linked sana sana na ectopic pregnancies. Kwa hivyo kwa wale ambao labda wangetarajia ama wangekuwa wanapanga kuwa na watoto mbeleni na kwa sasa ni wavutaji sigara, ni vizuri kuweza kupunguza hizo. Kitu cha tatu ambacho kinaweza kusababisha pia ukaweza kupata ectopic pregnancy ni kama tayari umewahi kupata ectopic pregnancy mbeleni. Kwa hivyo kama umewahi kuathirika na issue hii, kuna uwezekano kwamba pia ikakupata tena wakati mwingine. Kitu cha nne ni kama umewahi kufanyiwa upasuaji wowote wa tumbo. Kuna vitu vinaitwa adhesions, saa ingine inaweza kusababisha imekaba tube hapa pale, ama kitu kimefanyika ndio ikaweza kusababisha ukapata ectopic pregnancy. Kitu cha tano ni kama umewahi kufanyiwa upasuaji wowote labda ambao unahusisha hiyo mirija ya Ya uzazi. Pia kuna uwezekano wa kwamba unaweza kupata ectopic pregnancy kwa sababu labda yai halitaweza kufertilizika pale kwenye fallopian tube na lishuke vizuri kuja kujipachika kwenye nyumba ya uzazi. Jambo la sita ambalo ningependa pia kulisisitizia ni some of the magonjwa ya kujamiana, magonjwa ya ngono, ambayo kuna magonjwa fulani ya ngono ambayo yamesababishwa, yanasemekana kwamba yanaweza kusababisha kuleta ectopic pregnancy. Na mara nyingi kwa sababu kina dada hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kupata ectopic pregnancy, of course, other than kama ni mwanamke. Mara nyingi hatutaki kwenda hospitali wakati labda umeona kuna uchafu unatoka kwenye njia chini ama unasikia maumivu, unameza tu dawa, unaenda kwenye chemist unanunua dawa na unajikosea wewe mwenyewe, kwa sababu ni vizuri kama unaweza kuja mapema, 'cause kama hizi vitu zingine zikitibiwa na zitibiwe promptly, then utakuwa na hilo tatizo. Kwa mfano baadaye wakati unajaribu kutafuta watoto na uweze kupata ectopic pregnancy. I hope nimeweza kujibu maswali yenu mengi kuhusiana na swala hili, lakini kama kuna maswali mengine ambayo labda ungependa niweze kuwaongelea zaidi kuhusu swala hili, msikose kucomment hapo down below, nitaweza kuwajibu. Pia mnaweza kunifollow kwa @DrSaruCynthia Instagram, Facebook, TikTok, tuweze kuendelea kucommunicate tujue where else can I answer maswali yenu. Mpaka wakati mwingine, ni Dr. Saru, love and love.